Familia ya rafiki yetu Jeff, kanisa langu la ACK, wanasiasa wenzangu, wanahabari ambao wamekuja leo. Mimi kwa majina naitwa Godfrey Osotsi, seneta wa kaunti ya Vihiga, na nimekuja hapa na salamu ya watu wa Vihiga. Mmepokea? Hebu tusalamiane kwa hewa. Asanti sana. Mimi nimekuja hapa kwa sababu Jeff, mimi nilimjua mwaka wa 2015 hata kabla sijakuwa mbunge, na yeye alikuwa ananiita kule kwa televisheni tunaongea mambo ya siasa, na mimi nashukuru kwa sababu hiyo kuniitaita kwa televisheni ndio ilinifanya sasa 2017 nikaingia bunge kule National Assembly, na baadaye nikachaguliwa kuwa senator wa Vihiga. Kwa hivyo Jeff alikuwa mtu wa karibu sana kwangu, na wakati aliondoka nilihuzunika sana. Kwa hivyo nimekuja hapa kusema pole kama vile wenzangu wamekuja. Na kwa sababu Jeff alikuwa anatuita kwa televisheni kuongea siasa, munikubalie hata niongee siasa kwa matanga yake. Mtakubali? Mimi nimesikia mambo mengi hapa. Pastor, umeongea mambo ya njaa. Hawa watu wako na njaa. Kule Vihiga ambapo natoka, ukienda kila mahali watu wanakuambia wako na njaa. Na Bungoma je? Muko na njaa? Sasa sisi kama viongozi wakati wowote lazima tusimame na mwananchi. Na mimi nashukuru sana ndugu yangu Jack. Huyu Jack ni ndume kabisa. Amesimama imara, yeye hajabadilika hata kidogo, anaongea mambo ya mwananchi kule bunge. Hata wakati walileta ile mswada mbaya ambayo inaitwa Finance Bill, sisi tulishukuru sana kwa sababu ndugu yetu Jack, Bungoma mzima, yeye peke yake ndiye alisimama akasema hataki hiyo mambo ya kodi kuongezwa. Hebu tupigie Jack makofi. Na huyu ni mwanamume, mimi ningewapenda watu wa Bumula. Huyu nitasikia vizuri mkirudisha yeye term nyingine kama mbunge. Kwa sababu hapa Bungoma mlikuwa na wanaume, Michael Wamalwa kijana, Masinde Muliro na wengine, watu wa ukweli, watu walisimama haki. Huyu ndiye amebaki mtu ambaye anaongea haki kule juu ya watu wa Bungoma. Wengine kama Didmus hawa wanaongea, lakini wakifika huko wanapiga vile Ruto anasema wapige. Kwa hiyo nyinyi mnahangaika, mnasumbukana, bei ya vitu iko juu kwa sababu ya watu kama Didmus Barasa hapa. And hello, jana nilisikiza wale mabishop wakiongea wakisema cost of living imeenda juu, taxation imeenda juu na inaendelea kwenda juu. Hata mara ya kwanza tunaambiwa utoe 2,000 ndio upate kipande. Bwana Didmus Barasa, wewe unataka kuwa gavana, lakini ukitaka kuwa gavana wa Bungoma usimame na watu wa Bungoma kwa ukweli, si ndio?
Hey.
Unajua Didmus ni rafiki yangu, naguza tu yeye kidogo juu juu tu, sina ubaya na yeye. Jambo lingine, mumeongea mambo ya maseneta, zile kazi tulifanya kwa mambo ya Meru. Tuliangalia ushahidi, Tukaona hiyo ushahidi haikuwa, tukasema mama arudi kazi. Lakini hiyo haimaanishi kwamba gavana wowote akiletwa kule Senate na akuwe na makosa tutamwachilia. Wewe kama gavana usipofanyia watu kazi mzuri, ukijihusisha na ufisadi na ulete kule Senate na tuangalie tuone ushahidi iko, utaenda nyumbani. Mnakubaliana na mimi? Ya mwisho, nimesikia mkiongea mambo ya Nzoia Sugar, mambo ya Mumias Sugar. Sisi tuliambiwa na Bwana Ruto kwamba Waluhya mko na 30% kwa serikali. Hiyo 30% mmeiona? Kwa hivyo mkitembea hapa mkituambia mambo ya Kenya Kwanza, jambo la kwanza ambalo mnafaa mseme ni kwamba 30% iko wapi? Hakuna. Hakuna 30%. Kwa hivyo msimame imara. Kule Vihiga mahali natoka, sisi saa hizi hatulii sana kwa sababu sisi hatukupigia Ruto kura. Wenye mlipigia Ruto kura mkasema ni hustler, hiyo sasa mnaona wenyewe. Si mnaona? Asanteni sana, Mungu awabariki. Nilikuwa nimetoa kitu kwa familia lakini naongeza 20,000.
Huyo ni seneta msema ukweli.